Real Madrid anakutana na Real Betis. Ukiangalia takwimu za Real Madrid na Real Betis kwenye game za hivi karibuni, ni game ambayo unaweza ukawa ni mgumu kuitabiri kwa sababu wameenda sare kwenye michezo mingi sana. Real Madrid nadhani ameibuka na ushindi kwenye michezo mmoja, I think, ikizidi sana miwili dhidi ya Real Betis. Kwa Real Madrid unavyoiona msimu huu, michezo ya hivi karibuni, michezo mitano, kashinda michezo mitatu ya mwisho kwenye mashindano yote, kapoteza michezo miwili ya nyuma. Lakini ukimwangalia Real Betis, I think kwenye michezo mitano kapoteza tu dhidi ya FC Barcelona, na ni mchezo ambao ulikuwa ulitoa goli 8. FC Barcelona alishinda goli 5-3, I think.
Yes.
Yeah. Unaenda kuwa mchezo aina gani kwa Real Madrid?
Kwa namna Real Madrid wamekuwa wana perform msimu huu, wamekuwa wana perform kwa vipindi.
Yeah. Of course.
Yeah, wamekuwa wana perform kwa vipindi. Kuna walivyoanza msimu, walianza msimu vizuri sana. Then wakaanza kuwa na wameingia leo kesho wametoka, wameingia leo kesho wametoka, na mara wamerudi tena kidogo na consistency na wakamfunga na Barcelona. Lakini wamerudi tena kwenye issue yao ile ya makosa mengi sana, wanafanya makosa mengi sana, especially kwenye backline.
Yeah.
Makosa ambayo yanapelekea magoli, makosa ambayo yanapelekea red cards, makosa yani makosa mengi mengi. Unakuja kusema hii ni timu ambayo inatakiwa ipambane kwa ajili ya kutafuta kusaka ubingwa, kuchukua ubingwa. Barcelona wamechukua ubingwa msimu uliopita, kwa hiyo ni deni kwa Real Madrid tena msimu huu.
Yeah.
Sasa unapopata matokeo ambayo mwenzako anashinda kila game na wewe una fail kushinda game zako tena kwa makosa ambayo yanajirudia rudia kwenye backline, kuna maswali mengi sana kwa Xabi Alonso, kuna maswali mengi sana.
Kwa changamoto.
Ilifika mahali mpaka bodi ilibidi itoke kumkingia kifua kusema kwamba tunamwamini,
Yeah.
Kibarua chake kiko salama.
kiko salama, tunamwamini, yeah.
Yeah.
Lakini Real Madrid ni one of the ruthless club kwenye issue ya, yani hawana patience, hawana patience.
Hiring and firing.
So sawa, wanaweza kuwa wametoka kusema kwamba tuko nyuma yake, lakini wakiwa ndani huko wanasema mzee,
Wanaambia mchezo tunahitaji matokeo.
matokeo ni muhimu.
Game Time tuonavyo sisi.